Niko na moja kati ya waigizaji nguli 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 kabisa wa filamu za Bongo Movie, niweze kusema hivyo. Naye pia amepata nafasi leo ya kufika Arusha, kufika nyumba ya matamko kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Najua ana mengi pia ya kutueleza. Karibu sana sana sana.
Yani nina furaha iliyopitiliza, nina furaha iliyopitiliza.
Ehe. Eh.
Mimi ni msanii kama walivyotambulisha, naitwa Dude kutoka kiwanda cha Bongo Movie.
Mhm. Dude. Ehe.
Sio msanii tu, msanii mkongwe.
Nguli kabisa.
Leo niko jijini Arusha, nimekuja kwenye madhabahu ya Mheshimiwa GeorDavie.
Mhm. Ndiyo.
Kwa kweli baba, tunamwita baba sisi kwa sababu huyu ni mtu muhimu sana sana sana.
Mm.
Nilikuwa nikimsikia tu kabla, taarifa zake nilikuwa nazipata, na sio leo, muda mrefu, lakini kutokana na matendo yake ambayo hayafanani na mtu mwingine, nikafunga safari rasmi kuja kwa baba nabii huyu, kuja kuona live, na nilichokiona leo ni tofauti na nilichokisikia, kwa sababu ni zaidi ya kusikia.
Mhm. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Mm. Ehe.
Yeah.
Umethibitisha pia wengi ambao wanaongea pembeni.
Achana na kusikia vile, ni zaidi.
Mm.
Yani mimi nawaambia watu wenye matatizo yao waje wenyewe waone, washuhudie jinsi miujiza anayofanya huyu baba.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Sawa, natamani kujua pia unatarajia nini baada ya kutoka hapa kwenye ibada ya siku ya leo kwenye nyumba ya matamko Ngurumo. Wewe unatarajia nini tu kwa mtazamo wako, au unachokiona? Kwa sababu unajua ukiingia kwenye ibada na utakapotoka ni vitu viwili tofauti.
Kwanza nimejifunza vitu vingi sana. Sisi wengine wasanii, halafu huwa tunabahatika kupata viriziki.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo namuona baba anavyogawa riziki zake, anavyosaidia wenye shida.
Mm.
Si lazima msaidie mtu shida kubwa.
Mhm. Mm.
Wapo wamama wanahangaika, wanataka vimitaji vidogo vidogo, 50,000, 30, 20 ya kuweza kumkwamua.
Mhm. Kujimudu wenyewe. Ehe.
Nimeona leo kwa baba ni mtumishi pekee ambaye nimemuona mimi ana uwezo wa kutoa chake kuwapa waumini wake.
Mhm.
Yani nimejifunza kitu kikubwa kwa sababu mimi pia nimeondoka na hiyo.
Mhm.
Nitaenda kusaidia pale panapobidi na pale nitakapoweza kujiweza.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia kuna elimu ukiachana na mambo mazuri unayokuta hapa kwa nini ya upako, NgurumoYaUpako.
Nabii Mkuu GeorDavie Ngurumo Upako. Mhm.
Ukiachana na mambo mazuri unayoona hapa, pia unapata elimu ya kuweza tukiweza kusaidiana kama baba anavyofanya, basi umaskini utaondoka katika umoja wetu, katika jamii zetu.
Mm. Mhm. Sawa, alikuwa ni Dude, msanii maarufu sana wa Bongo Movie, akizungumza naye kile ambacho amekiona hapa kwenye nyumba ya matamko Kisongo jijini Arusha. Neno lako mwisho kuzungumza na watazamaji wa GDTV wote, unawaambia nini?
Nashukuru kwa bahati niliyoipata kufika maeneo haya na kuweza kumshuhudia na kumuona na kumshika mkono baba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nawaambia wananchi wasikate tamaa, baba yupo.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo waje wapate tiba, waje wapate elimu, waje wapate furaha.
Mhm.
Wote wanaokuja wakitoka unawaona wana furaha. Kuna watu walikuja na matatizo tunaona wanatoka wanashangilia.
Kabisa.
Karibuni sana.
Sawa, mimi niseme asante sana.